Amesema hapa kwamba hatukuishia hapa Handeni peke yake, kwa mkoa mzima tumejenga hospitali za wilaya 3, vituo vya afya 15 na zahanati 74. Tumeleta ambulance 12, magari ya wagonjwa 12, na tumeleta mashine mbalimbali za kisasa. Tumeongeza watumishi wa afya wa halmashauri karibia 900, pamoja kufanya huduma za afya ziimarike hadi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Sasa hivi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Lakini hapa nataka niseme jambo. Tanga oye! Hapa nataka niseme jambo. Kazi hii yote imefanyika na nataka kwa dhati kabisa nimshukuru sana mdogo wangu Odo Umi. Kazi hii tulianza naye na imefika vizuri mpaka pale alivyokabidhi kijiti kwa Mheshimiwa Jenista ambaye tunaendelea nayo. Kwa hiyo Odo Umi, asante sana, umefanya mchango wako kwa kiasi kikubwa, basi na Mungu hatakulipa fungu lako. Natambua kuwa pamoja na kuzindua kwa hospitali hii yenye majengo 13, bado yanahitajika majengo mengine kama 7 mbali ya lile la mifupa. Basi hatua kwa hatua tutakwenda kukamilisha majengo yaliyobaki ili kuifanya hospitali ile itimie kama hospitali iliyokusudiwa, hospitali maalum iliyokusudiwa. Ndugu zangu, pamoja na mradi huu katika wilaya hii ya Handeni tumeleta fedha nyingi, mbunge amesema, nami sitaki kuyarudia, lakini niwahakikishie wana Handeni kwamba miradi ya elimu, maji, afya, umeme na miradi mingine yote itaendelea kama ilivyopangwa. Niseme tu kwamba yote hayo yaliyofanywa na serikali yenu yanalenga kuleta ustawi wa wananchi. Tunataka mwananchi apate maji safi karibu zaidi na nyumbani kwake, lakini maji hayo yawe safi na salama. Nilikuwa naangalia klipu moja ambayo imetumwa na wapenda maendeleo. Nadhani ni mama wa Kidigo yule, ni mama wa Kidigo ambaye amepata maji karibu. Anatoa shukrani zake lakini kwa lugha yao, ila ukimsikiliza kwa karibu unafahamu anasema nini. Kwa hiyo tulisema kwamba sisi serikali tutaleta maendeleo maeneo yote ya Tanzania, lakini mwisho wa siku tunataka wananchi wenyewe ndio waseme. Sababu tukisimama sisi tukisema tumefanya, tumeleta, tumefanya, tumeleta, mnaweza mkawa na wasiwasi kidogo. Lakini wakisimama wakilishi wenu wabunge, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakisema yale yaliyofanywa na serikali, sisi tunatia tiki kwamba hayo mambo kweli yamefanyika na serikali imewajibika vyema. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Pamoja na hayo, ndugu zangu, pamoja na maendeleo yote yaliyoletwa ndani ya wilaya ya Handeni, lakini kama mmesikia hapa kuna changamoto bado, na hiyo ndiyo hali ya maisha. Huwezi kuishi bila changamoto hata moja, na hakuna serikali yoyote ulimwenguni inamaliza changamoto zote na ikabaki hakuna changamoto, hakuna. Kwa hiyo kuna changamoto bado zinaendelea, na kwa sababu tunazaana, watu wanaongezeka na nini, changamoto zitajitokeza, mahitaji yatakuwa makubwa zaidi, na serikali ipo kutoa huduma. Changamoto ya kwanza amesema vizuri mbunge, umeme kukatika katika na upungufu wa umeme, lakini kama alivyosema ndivyo tumeshaanza kuifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo imezungumzwa hapa, ambayo amezungumza mwenyekiti wa chama mkoa, ni ufinyu wa barabara yetu hii. Waziri yuko hapa, ameshalichukua, tutaona jinsi ya kulifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo mbunge ameisema ni wilaya hii ya Handeni, nadhani Handeni vijijini kuwa wilaya kamili. Nadhani mheshimiwa mbunge jibu analijua.
Anauliza sana bungeni, si yeye peke yake na wengine, na tunawaambia kwa sasa uchumi bado haujaweza kukata maeneo mapya ya utawala. Bado tunahudumia maeneo yaliyopo, tunahakikisha maeneo yaliyopo yana huduma zote, alafu ndio tutakata maeneo mapya ya utawala. Kwa labda tusubiri mbele kama alivyosema kwenye 26, 27 huko, kama uchumi utakuwa huko umeimarika vizuri, tunaweza tukakata maeneo mapya ya utawala. Lakini kabla hapo bado hatujaweza kukata maeneo ya utawala. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwashukuru tena tena sana sana kwa mapokezi mazuri, lakini pia kwa kuja kwa wingi namna hii. Wakati naingia eneo hili nilikuta watu wengi barabarani kote wamenipokea. Nikanajiuliza mbona watu wako njiani huko tunakokwenda kuna watu wepi? Nilipoingia hapa nimepigwa butwa ndugu zangu. Nawashukuru sana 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 sana. Huu ni upendo mkubwa wana Handeni. Huu ni upendo mkubwa sana, nawashukuru sana. Lakini kabla sijaondoka, nataka niwakumbushe jambo moja, kwamba mwaka huu tuna jambo letu, na limesemwa sana, vijana wamesema, wasanii wamesema, na katika hatua hii niwashukuru sana wanangu wasanii sana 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 na kushukuruni. Jambo hili kutimia kwake, kupendeza kwake, ni sote tukaandikwe kwenye daftari la mpiga kura. Kila mwenye sifa ya kupiga kura aende akaandikishe au kurekebisha taarifa zake, ili ifikapo kule ile mitano tena tunayoisema twende tukaifanyie kazi kwa hakika. Kwa hiyo niwakumbushe kwenda kupiga kura, kwenda kujiandikisha kwenye daftari na kwenda kurekebisha taarifa zenu.